Kwanza kuwapongeza wanafunzi wote waliofika siku hii ya leo kumaliza masomo yao, hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachoweza kuwaeleza wahitimu hawa huko mtaani sasa kumeibuka kasumba ya kubeza watu wenye elimu. Ninyi nyote ni mashahidi, tunasikia sikia huko kuna watu wanajiita la saba wanabeza watu wenye elimu. Hiki kitu ni jambo ambalo halikubaliki, lakini inawezekana kuna sababu kwa nini wamefika hatua ya kufanya hivyo. Elimu haijawahi kudanganya. Mimi niwaombe, mnapotoka mahali hapa mnakwenda huko mtaani, ninaomba kwa elimu mlionayo mkaisimamie, na asiwepo yeyote atakayeweza kuona kwamba elimu mlionayo haina maana. Inawezekana wapo wachache wameruhusu hivyo, kwamba wamefanya mambo ambayo yameonekana ni sawa na mtu asiyekuwa na elimu. Sasa mimi niwaombe, bahati nzuri mimi ni mhitimu wa chuo cha SAUT, nina elimu na pengine nilipata, Mheshimiwa Rais alipata sababu ya kuona ninafaa nimsaidie kwenye kipande cha ardhi cha Chunya. Ninafahamu wengi wangeweza kubeza na kufanya mambo mengine, lakini elimu kwanza ndio inakusababisha uwe kitambulisho, hata mambo mengine yanaendelea. Ni kweli kuna bahati, kuna mambo mengine, lakini ni bora upate bahati ukiwa na elimu. Kwa hiyo niwaombe sana wahitimu, tusikubali hii trendi iendelee, watu wasiokuwa na elimu kubeza wenye elimu. Twende tukakitangaze chuo chetu cha SAUT kwa mienendo, tabia, ufanisi wa kazi na uaminifu.